Michezo na mwanamichezo, ni siku nyingine tena Jumatatu tulivu kabisa. Mwanamichezo, nikukaribishe katika kipindi cha Sport Bench. Sport Bench ni kipindi ambacho kinakujuza mengi ya kimichezo, ila mada kubwa mezani leo ni kuhusiana na vipi? Kwa tuanze upya. Na mwanamichezo, ikiwa ni siku nyingine tena Jumatatu tulivu kabisa katika kipindi cha Sport Bench. Sport Bench ni kipindi ambacho kinakujuza matukio mengi ya kimichezo hapa Tanzania na hata pia nje mipaka ya Tanzania. Hii leo mada kuu mezani ni kuhusiana na kitu gani ambacho kinafanya ligi kuonekana kuwa bora zaidi barani Afrika. Na hii leo siko peke yangu, niko na mchambuzi nguli zaidi Justin Kessy, na mengi ya kuzungumzia juu ya kitu gani ambacho kinafanya ligi kuwa bora zaidi katika zile chati za ligi bora barani Afrika. Na tumetazama kabisa moja ya ligi kubwa barani Afrika, ligi ya Tanzania pia ipo katika ligi tano bora barani Afrika, ikianza ligi ya kule nchini Misri na ligi zingine. Na hii leo tuko na Justin Kessy na mengi ya kuzungumzia hasa kabisa katika mashindano ya kimataifa. Tumetazama vilabu viwili kutoka Afrika Kusini ambavyo vilifanikiwa kwenda nusu finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, vilabu hivyo ambavyo ni Orlando Pirates pamoja na Mamelodi Sundowns. Wakati huo Mamelodi Sundowns akiwa amefanikiwa kutinga finali ya mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Mambo vipi?
Aise, namshukuru Mungu kwa mara nyingine tena. Nimeipenda mada kubwa, mada inazungumzika na wakubwa kikubwa, na zitakagi kuzungumziwa kwa muda mrefu kwa sababu zinahitaji fact tu. Afrika Kusini ni moja kati ya ligi katika top 20 ulimwenguni. Top Sio ligi bora, ligi zenye thamani.
Top 20.
Naomba tuelewane. Kwenye ligi zenye thamani Tanzania haiwezi kuwepo juu ya Afrika Kusini. Nikizungumzia thamani, hata Libya. Thamani inamaanisha uwekezaji, uwezo wa kulipa mishahara mchezaji kwa kiwango kikubwa, kuwa na wachezaji wa daraja ambayo madau yake unaweza kununua mchezaji mpaka dola milioni 1, yani bilioni 2 plus. Hakuna mchezaji aliyevuka bilioni 1 hapa Tanzania, hatuna. Lakini nadhani unaweza kujua Afrika Kusini wana wachezaji mpaka wa bilioni 8, 5, umenelewa eh? Wa madaraja makubwa sana sana, yani tusikufuru hapa. Mchezaji mmoja ambaye yuko Mamelodi, umenelewa vizuri, unanunua wachezaji 10 mastaa Tanzania 10, yani wale kina Chama, Aziz Ki, Pacome, sijui Gibril Sillah, Faisal, yani unakusanya 10 wa milioni 100 100 hawa.
Marcel Allende pia
Umeelewa vizuri eh? Sasa no, not milioni 100, I'm sorry. Kama una mchezaji wa bilioni 5, mchezaji wa bilioni 5, maana yake una milioni 5,000. Kama una milioni 5,000, wachezaji hawa kina Chama, sijui kina Faisal, kina Pacome. Kwanza Chama hakuvuka hata milioni 300 wakati anakuja Simba. First time. First time. Sawa eh? Alipanda thamani baadaye. Faisal amepanda thamani sasa hivi. Kwa hiyo wachezaji hao wa milioni 300, 400, 500, 300, 400, 500 wakiwa 10 wa milioni 500 500, unampata Allende huyu.
mmoja
Hapa nimeeleweka vizuri.
ndio. Thamani ya Allende inanunua wachezaji
Inawezekana anazidiwa ubora hata na Aucho. Inawezekana. I say ndio.
inaweza.
Inawezekana. Hatuzungumzii ubora, tunazungumzia thamani. Yani unamtoaje Allende kumleta Tanzania? Inabidi uwe na bilioni 5. Hakuna mtu mwenye uwezo huo wa kuleta mchezaji mmoja wa bilioni 5 hapa.
Nafikiri tumeona kitu ambacho kimefanyika kwa Fiston Mayele, timu yake ya Pyramids, ubora ambao alikuwa anaonyesha Young Africans na thamani ambayo alikuwa nayo.
Umeelewa vizuri eh? Hebu chukua, ametoka mshahara wa milioni 15, ikatakiwa tu Yanga wa dabo milioni 30 abakie, imeshindikana, lakini kaenda kwa milioni kwa mwezi milioni 45. Umeona dola 20,000 kwa mwezi, kwa hiyo anachukua zaidi ya milioni 50 mshahara. Yes, Fiston Kalala. Azam wamewahi kuleta kipa Amada alitoka Ufaransa kama nakosea, Ligi 1, sawa eh? Yule kwa mwezi alikuwa anakusanya zaidi ya milioni 54. Lakini hiyo ni thamani. Ubora wake haukuonekana uwanjani, lakini thamani yake hatuifuti. Hapa nachokiongelea naeleweka. Utaniambia Pacome na Allende nani zaidi? Mimi sizungumzii ubora kupiga danadana na kufunga magoli.
Nazungumzia thamani, value.
Market value.
Ngoja nikuulize, John O'Shea unamkumbuka alicheza Manchester?
John O'Shea ndio.
Jasa John O'Shea anamweza Ngoma?
Hapana.
Umeelewa pointi yangu? Anamweza Faisal, anamweza Gibril Sillah. Kwa ubora na thamani ni vitu viwili tofauti. Hapa naomba ni tupeane elimu kidogo. Kwa ligi ya Afrika Kusini sio tu, si unaona namba 5, maana yake kuna ligi namba 2 yenyewe ya Morocco haivuki thamani ligi ya Afrika Kusini. Kuna ligi ziko Ulaya, nimekwambia top 20 ulimwenguni kwa fedha, mzawadi, uwekezaji, infrastructure, mtiririko, muundo wa ligi, yani uendeshwaji na vitu, yes, TV rights na vitu kama hivyo, jinsi ya kuipata ile ligi walivyoivalue.
Gharama za uzalishaji wa matangazo
Umeelewa vizuri? Afrika Kusini labda wanapambana na Misri. Umeelewa? Hapo wawili hao na hiyo ndio football. Kwa sababu football ni biashara. Na biashara yote ya football inaenda kwenye science. Sisi tumezungumza hapa, ndio maana wanamiliki Mayele. Kwa sasa hivi kwa hapa ndani kummiliki Mayele ni kimbembe. Huna timu hiyo.
kwa Tanzania hii.
Sasa si yule pale alipanda thamani misimu miwili tu Dar es Salaam Yanga Afrika. Wakamruhusu, lakini walipiga hela, si ndio? Walinufaika. Nao wanaye Dube. Kama Azam tu waliamini milioni 650 watu wangeshindwa ya Dube. Si waliiweka ile. Ukitaka kuterminate mkataba wa Dube, lete milioni 600, PDF likawekwa pale pap. Umeelewa vizuri eh? Na Yanga wakajitutumua kweli, wakafanyaje? Wakamchukua. Sasa milioni 600 umetoa sauti vile. Wangeweka 1.5 Dube, mimi na uhakika ingekuwa kimbembe. 1.5 B moja. Sawa eh? Kwa unaona leo tunaambiwa kina Aziz Ki wanafika bilioni 3. Tunaambiwa kina Mzize wanafika 1.5 B, Faisal anafika B, wamepanda thamani wakiwa humu. Baadaye wanachukuzwa. Ndio maana hata Miquissone Jose Luize alipanda thamani akachukuzwa, baadaye akarejea thamani yake sio ile, ilishuka. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo nadhani nimeeleweka vizuri kwa elimu yangu. Kwa kwenye thamani, na ndio maana South Africa wameamua na wao kuweka sera sasa hivi kuhakikisha kwamba wanahakikisha thamani na ubora vinafanyaje, vinaenda pamoja. Ligi ya Tanzania ina mvuto sasa hivi kuliko ligi ya South Africa. Tunaelewana vizuri? Inazungumzika nchi nyingi Afrika, sawa eh? Ulimwenguni na kwingineko. Na unaona TV ambazo zimeweka thamani kama Azam walivyoweka thamani. Umeelewa eh? Huko ni kupanda. Matajiri wameweka fedha mpaka huko kina Singida. Umeelewa vizuri eh? Unaona huko kina Ken Gold na kwingineko. Hiyo ndo inakuza thamani ili uendane na ubora ulionao. Kwa ubora tulionao hauambatani na thamani tulio nayo. Ndio maana sisi bado tunabaki kama kuwa feeders club. Leo hii wakija watu wenye maso ya fedha wanamnyakua mchezaji yoyote. Hakuna mchezaji hapa Tanzania atakataa hela, hakuna.
Kwenda South Africa.
Hakuna akiwekewa hela hapa, hakuna atakayekataa. Yaani mimi na uhakika pale alipo Faisal Salum Fei Toto, ndoto zake ni kupewa mshahara milioni 50, kununuliwa kwa 1.5 B. Ana ndoto hiyo. Hiyo sasa thamani. Lakini ikija kwenye suala la ubora, sisi ni namba 4 kuliko Afrika Kusini ya 5. Hapa naeleweka vizuri?
Ndio.
Sawa. Haya, twende kwenye uhalisia. Stellenbosch ya 5 Afrika Kusini. Ana viporo viwili I know. Anaweza kufika nafasi ya 3 au ya 4. Yupo nusu finali ya kombe la shirikisho. Simba ni title contender. Ni bingwa aliyechukua mara nyingi wa pili baada ya Yanga.
Ndio.
Marumo Gallants alishuka daraja Afrika Kusini, lakini alicheza nusu finali na Dar es Salaam Yanga Afrika. We good.
Yeah, nakumbuka.
Na wachezaji wao kina Chivaviro aliingia kwenye kinyang'anyiro cha top scorer wa kombe la shirikisho dhidi ya Mayele. Na Makudubela alikuja hapa kwa thamani sana Yanga, timu iliyoshuka nini?
Daraja.
Daraja. Nadhani naweza kuonyesha thamani yao. Yaani timu inashuka daraja lakini Chivaviro anaenda kununuliwa 1.5 B.
Nani?
Kwa umeelewa maana ya thamani?
Skudu.
Skudu Makudubela kuja Yanga ilikuwa kama milioni 600 700, kama dola 300,000 hivi almost.
Ambao ni pesa nyingi sana kwa ligi yetu.
Wachezaji 14 hapa unawatoa mkoani hapo. Wachezaji wa milioni 50 60 60 70 hao. Kagoma kavuka milioni 100.
Si kweli.
Sasa Kagoma wangapi Makudubela? Lakini angalia ubora wa Kagoma na exposure alionayo, potential alionayo, umeelewa, anaendelea kukua. Kwa maana hiyo leo hii Kagoma huwezi kumpata chini ya milioni 200 300. Lakini Mzize yule pale alikuwa from zero to hero, top scorer right now.
Kwa unaelewa ubora na thamani. Kwa ubora unaweza ukapandisha thamani yako. Ubora unaweza ukapandisha.
Thamani yako.
Sasa wale wameshatengeneza hizo standards toka miaka ya 90. Ndio maana Teko Modise aliishia Afrika Kusini, ni mchezaji wa ngazi ambayo angeweza kucheza EPL bila mashaka ya aina yoyote.
Na alikuwa anahusishwa na klabu ya Blackburn Rovers kipindi cha
Unazungumzia haya Shabalala mwenyewe original.
ndio.
Hawa wachezaji ni wa ngazi ambayo walikuwa wanacheza Ulaya, lakini walipandisha thamani ligi yao na wale wachezaji wakajiona, sasa kama kwa wiki naingiza mpaka milioni 30, 40 mshahara, dola 10,000, dola 15,000 kwa wiki hii, anaenda Ulaya kufanya nini?
Moja.
Nakupa assignment nyingine. Pahala ambapo TP Mazembe alipandaga thamani. Unamkumbuka star wao amekuwa mtu mzima sasa.
Kidiaba.
No, not keeper, striker.
Striker. Pale kwenye striker
Mazembe striker amecheza na amecheza na Samatta.
Samatta.
Ngoja striker. Mpaka nijue ndo tunaendelea hapa.
Mimi namkumbuka yule nyota wao ambaye ni kiungo mshambuliaji Mputu.
Trese Mputu.
Treza Mputu.
Trese Mputu 2009 2011, yani miaka hiyo miwili mitatu hapo. Wakati huo Adebayo ndo anazingua Arsenal anaenda Man City. Alitakiwa timu ya reserve Arsenal.
Nakumbuka hiyo.
Akiwa na miaka 18 17, kinda namna hii hatari mno. Sawa eh? Trese Mputu wakati huo kalaba wa moto mno Mzambiano. Sawa. Mputu, yes, Mputu alitakiwa aka earn kwa mwezi kama milioni 75 au 80 timu ya reserve Arsenal.
Wilfred Kalaba.
Timu ya reserve Arsenal ili ya improve kiwango chake, wampeleke labda kwa mkopo klabu 1 2 3, alafu baadaye miaka 22 23 alete wapi?
Arsenal.
Arsenal ya wakubwa. Charles Moyes Katumbi, tajiri watu wa Mazembe, akamwambia when you still at home kwa age hiyo mimi nakupa take home milioni 80. Hiyo unaenda Uingereza sawa, unatengeneza exposure, utaenda kuwa star, utakuwa fine. Lakini kodi za Uingereza uta take home milioni 20 kwa mwezi. Kwa nini upoteze muda? Kwa nini usiendelee kukua ukapa Mazembe? Kwa sababu Mazembe ina uwezo wa kucheza mpaka World Club final dhidi ya Inter Milan.
Nakumbuka ile mechi Inter Milan ambao wakafunga magoli 2-0.
Sawa eh? Rafael Benitez alikuwa kocha, alikuwa akiwa kama caretaker kumshikia Mourinho, alishamalizana nao Inter. Sawa? Nenda njoo bakia Mazembe, perform, uwe mchezaji bora Afrika, uwe top scorer Afrika, alafu wazungu sasa waje direct, uende kwenye klabu ukacheze ya wakubwa kuliko ubaki reserve Arsenal. Wewe unahisi scouting yao ina scout watu wangapi Ulaya na Afrika ambao wapo complete? Kwani ukasote? Baki hapa nikupe milioni 80 kwa mwezi take home. Wewe ungefanyaje?
Na baki Mazembe.
Alibakia ni trillionaire.
Matajiri wakubwa sana hapa.
Take it from me. Yani ana fedha mpaka Mungu hataki. Sijui unanielewa? Hey, yani hiyo ni una set tu standard na thamani ya wachezaji wako. So nilikuwa nakupa mfano huo tu uelewe kwamba ubora una uwezo na mvuto wa ligi, una uwezo wa kupandisha thamani ligi. So Afrika Kusini sisi tumekuwa na trend ya miaka 6 7 mfululizo ya kufanya vizuri, Yanga na Simba, Yanga na Simba kwa mfululizo. Wao wali drop sana, anabakia Mamelodi peke yake sometimes. Umeona eh? Lakini this time around kama taifa limeamua kuibeba kama sera.
Ndio.
Nusu finali timu mbili, Orlando ameondolewa fine, Mamelodi amevuka. Hapo hawezi namba zake zikawa za sawa na zako. Wewe timu yako iliyocheza klabu bingwa, mmoja hajaingia hata kwenye makundi, mwingine kaishia makundi. Azam hakufika hata kwenye makundi, Yanga kaishia makundi. Lakini Simba saa hii yuko nusu finali kombe la shirikisho na mtu wao watano.
Watano.
Hivi puru kuchu. Simba hajaenda bado, wewe unabaki kuwa na thamani kuliko wao.
Una draw.
Thank you very much. Hapa nimeeleweka vizuri eh? So hiyo nilikuwa nakupa tu sababu ya wao saa hiyo wameamua kufunga mkanda, kuto kufocus tu na kwao. Alafu kulikuwa na hiyo dhana kwamba amebakia Mamelodi, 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 Mamelodi. This time around nadhani umeona Orlando ame step up, Kaizer ame step up, wamekuwa yani timu zao zinaboresheka. Hiyo ni sera ya nchi, mpango kazi wa nchi, kama vile nyinyi mnavyotoa goli la mama, mawaziri wanajaa viwanjani na nini, na wao sasa hivi wameamua kwenda mazima, na wao walishawekeza muda mrefu eneo hilo, walishapita.
Kuna watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na issue ya rais wa CAF Patrick Motsepe kwamba kuna mkono ameweka ili kusudi kuweza kuvibeba vilabu vya Afrika Kusini.
Ni mpango wa taifa. Ni mpango wa taifa. Kama aliweza kwa Mamelodi, kwani tukimwezesha huyu hawezi kulibeba taifa? Senzo Mazingiza ni wale watu 10 cabinet iliyoandaa mpango kazi wa kombe la dunia 2010 Afrika Kusini akiwa mbichi kabisa. Lakini miaka 8 baadaye 7 alikuja kuviandaa kuunda mpango kazi wa klabu zenu, michoro ambayo Afrika Kusini waliitumia 2004. Zile structure za muundo wa klabu, system ya uendeshwaji iliyochorwa Simba imetumika 2003 2004 kuziunda hizi kina Mamelodi. Wao wameanza miaka 20 zamani, nyinyi mmekuja miaka 2017 18 ndio Simba inaanza kuchorwa. Amemaliza hapo, baada ya miaka mitatu mkataba umeisha, Yanga wamefika dao, wamemchukua, kaenda pia kaandaa structure. Si hii hapa Yanga imechukua kombe mara 3 na ile ya Simba silichukua mara 4. Ni mpango kazi ambao ni shule ambayo walisoma 2003 vyuo, mitaala ya siku nyingi.
Wale wenzetu
Na video analyst hawa wa Yanga yule pale, yule mweusi yule upara, si South Africa. Fadlu kwa wapi?
South Africa.
Amewahi kuwa kocha mkuu wa Afrika Kusini?
Hapana. Kuja vijana.
Siku nyingi, yani wao hii structure wameitumia siku nyingi. Sasa wanaona kama wamejisahau hivi, kama wa Nigeria. Nigeria walikuza ligi yao kina Enyimba wale zamani. Baadaye wakafocus sasa na national team kupeleka zaidi wachezaji wao wapi? Ulaya. Ivory Coast, ASEC Mimosas bingwa mwaka 98. 98 walishavuka huko. Wakaandaa project kwa ajili ya kupeleka watoto wao wapi? Ulaya. Drogba aliishika EPL hivi. Yaya Toure ameishika EPL hivi. Wewe EPL ni lidude gani? Wewe unazungumzia EPL, yani Yaya Toure aliishika hivi. Anapiga chenga, anapiga mashuti, ananyang'anya anavyotaka, aliipa Man City mafanikio. Drogba alibeba Chelsea hivi. Hizo ni za mipango kazi ya muda mrefu. Wewe leo hii una ma MVP wa Ivory Coast watatu, una Pacome, una Aziz Ki, una Jean Charles Ahoua. Na namba zote wameshika wao pale juu. Walishapita, yani hizo structure hizo za zamani, hao walishatoka huko. Umeelewa? Hawako tena kwenye mfumo huu wa ligi. Ndio maana Afrika Kusini wameamua kurudi upya.
Kwa hiyo just in case tuseme kwa maana hiyo kwamba wachezaji wa kutoka vilabu vya ukanda wa Francophone countries Afrika Magharibi na nchi zingine ndio wanaibeba ligi yetu kwa maana hiyo.
Gibril Sillah Afrika gani?
Gibril Sillah ni Afrika Magharibi pia.
Pimpin Kamara, Pacome, Aziz Ki, Jean Charles Ahoua.
Afrika Magharibi pia. Afrika Magharibi. Afrika Magharibi. Afrika Magharibi.
Ni tuheshimiane bwana, ndio swali lingine bwana. Utachoka hapa ndugu yangu. Wewe unamuona Che Malone Fondoh yule pale. Utampata wapi mwingine? Utaenda kidogo hapa kati Zambia na Kongo. Ndo kidogo utakuwa umechekecha. Kina Akaminko si wale pale bro, vipi?
Tuende basi kwenye hoja ya mwisho.
Au Soa unamtaka?
Wote hao wako bora zaidi. Tuende kwenye hoja ya mwisho. Tuzungumzie ligi imesimama sasa, ligi ya Tanzania, na bado watu wengi wanajiuliza kwamba dabi okay
Sorry, naomba mic. Unaweza naomba mic. Unaweza kununua midfield wa Afrika Kaskazini wewe? Mwenye uwezo wa ngoma.
ilishashindikana kwa sababu walikuwa
Unaweza kununua midfield ya Afrika Kusini, yani yule Mokwena yule unaweza kumleta hapa Yanga na Simba.
haliwezekani.
Mokwena ni dude kubwa.
Ilikuwa inahusishwa na Brighton kabisa nasikia.
Mokwena ni average player EPL.
Average player EPL.
EPL.
Anacheza pale.
Tuheshimiane bro.
Anacheza pale kweli. Nimeona balaa lake kwenye AFCON.
Shalulile unaweza kumlipa. Umemshindwa Mayele, hebu uliza swali lingine bwana.
Okay, ligi ya Bongo imesimama, ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League imesimama na watu wengi bado wanajiuliza lini dabi itachezwa, dabi ya Simba na Yanga. Imekuwa ni swali ambalo linakosa majibu. Unafikiri labda kwa kalama yako na uelewa wako wa jambo hili, unafikiri nini kifanyike ili kusudi mwisho wa siku mwafaka uweze kupatikana?
Mimi ni mtu ambaye napenda busara na hekima zitumike, lakini zisiwe ndio priority. Isiwe kama sheria au kanuni. Ni baada ya kanuni na sheria kuzibana ndo zitumike hizo busara, hekima na mambo mengine. So kwangu mimi this time around nadhani tukae kwenye kanuni. Kanuni zinatakaje ndo iamue na mchezo uchezwe. That's it. Sitaki kuliingilia sana na kuliongelea sana sababu lina siasa nyingi sana. Lina mambo mengi sana kiasi kwamba mpaka serikali, wizara umeona ya habari, utamaduni, sanaa na michezo kwa kupitia Profesa Palamagamba Aidan Kabudi Mwaluko aliingilia hilo jambo, lakini bado linaonekana liko mbali sana. Kwa hiyo nadhani kanuni zinazotaka zifanyike zifanyike, wenye kuadabishwa waadabishwe, tucheze mpira uchezwe. That's it.
Naam, nishukuru sana kwa wakati wako.
Barikiwe sana.
Asante sana. Naam, mimi sina la ziada. Tumezungumza mengi leo siku ya Jumatatu na Justin Kessy, hasa kabisa juu ya ligi bora ni ipi, na amezungumza kwa undani zaidi kwa watu ambao walikuwa wafahamu kuhusiana na vitu ambavyo vinafanya ligi hiyo kuwa bora zaidi au thamani ya ligi kuwa bora zaidi. Justin Kessy amezungumza hayo, na hata pia amezungumza kuhusiana na sakata la dabi ya Simba na Yanga. Amezungumza kupitia hapa katika kipindi hichi cha Sport Bench. Mimi sina la ziada hadi kufikia hapo. Shukrani zake ziende kwa Omari nyuma ya kamera. Usisahau pia kuangalia YouTube channel yetu ya Lokoma TV na hata pia kufollow Instagram account yetu ya Lokoma_. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Mimi Noel Kasili Panenka, shukrani za dhati sana kwako Omari.